Nawanda ametoa agizo hilo mara baada ya kufika katika eneo la ujenzi wa bwawa hilo baada ya kupata taarifa ujenzi ukodishaji wa mitambo wa shilingi milioni 400 ukamstua.
Mitambo kukodi milioni 400.
Mitambo na mafuta yake ilikosti kiasi hicho, lakini kiasi kama takriban milioni 300 ndio ilitumika. Kama hapo unavyoona hapa ndio utoro wa maji ambayo ina mita 15.
Milioni 400 kukodi mitambo inakuwaje? Milioni 400 mitambo na mafuta, akili yangu haingii.
Diwani wa kata ya Senani na mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo hawajashirikishwa wakati wa makabidhiano.
Kwa jinsi lambo lilivyochimbwa kiasi hiki, mimi siku wanakuja kukabidhi baba, mimi sijahusishwa, sijashirikishwa, hata taarifa sikupewa. Aliyekuja kupewa hizi taarifa imepelekwa pelekwaje, akaandaliwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji.
Watendaji wanapoonekana kwamba wanakwepesha kutoa taarifa, inatuletea sisi hali ya kudhani kwamba inawezekana kuna tatizo limefanyika au kuna wizi umefanyika. Sasa mimi niendelee tu kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu hili swala liangaliwe kwa kina. Kama kuna mtu anaonewa, asionewe, hatuko tayari kumuonea mtu yeyote. Na kama hela hii imetumika yote na imetumika kwa halali, basi data zitaonesha, zitasema.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda, baada ya kusikiliza malalamiko na taarifa ya utekelezaji wa mradi, anatoa maagizo.
Mimi mwenzenu naungana na wananchi wangu, mimi sijaridhishwa na huu mradi hata kidogo. Kwa hizo fedha milioni 754. Sasa tuna nafasi pia ya kuto kuonea wataalamu. Wataalamu wetu wamezungumza. Mantiki hiyo basi, leo nataka niunde timu hapa. Injinia wangu wa mkoa, injinia wangu wa RUWASA, injinia wa wilaya na wataalamu wengine ambao nitawaongeza. Nataka niwape muda wa wiki 2. Nawapa wiki 3, siku 21, kwa kushirikiana na watu wa bonde. Waje wakae, waipitie BOQ, wapitie taarifa zao zote, alafu tarehe 15 mwezi wa kwanza waniletee hiyo ripoti.